Nisikize vizuri. Mahali popote penye upako wa Roho Mtakatifu palipojaa, waga nira na kifungo hakikai. Upako ukijaa ndani yako, hakuna kifungo kinachoweza kukaa wala kusubutu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye. Leo nataka twende kwenye eneo lingine, tutataka tuangalie ufahamu juu ya tatizo au ugonjwa au kifungo unaotokana na vifungo na mashambulizi ya adui. Jana tulikuwa tumetarget kwenye moyo, tunakumbuka eh? Tukaenda mpaka kwenye eneo la uchungu. Leo nataka twende moja kwa moja kwenye B. Kumbuka tunaendelea kutafuta ufahamu, Roho Mtakatifu anatoa ufahamu. Kwa tunaenda sasa kwenye eneo la magonjwa au matatizo au vifungo vinavyotokana na vifungo na mashambulizi ya adui. Kwa nitaongea mambo kama matatu kwenye eneo hili leo. Nitazungumza dalili za kujua kwamba hii shida nilionayo ni mashambulizi ya adui au ni kifungo nimefungwa. Nikishamaliza nitazungumza namna ya kutoka kwenye shida ya namna hiyo, alafu tutaenda kuomba. Amen. Sasa pale juu nimeandika pale kabisa kuna magonjwa ambayo yanaletwa na vifungo na mashambulizi ya adui. Yapo ya namna hiyo kwenye maisha yetu, na ni muhimu sana kuwa na ufahamu wa namna ya kushughulikia mambo ya namna hiyo kwenye maisha yetu. Maana usipojua namna ya kushughulikia ni ngumu sana kupata uponyaji. Twende Luka sura ile ya 13 mstari wa 16. Luka 13:16. Iko mbele hapo, Luka 13:16, slide inayofuata. Luka 13:16. Kwenye slide inayofuata kuna Luka 13:16. Maandiko yanasema hivi, umeiona tayari Luka 13:16? Haya tuisome 1 2 3. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Sasa topic hii sitaki tuichukue Sabato kwa sababu walimsema Yesu kwa sababu amemfungua mtu siku ya Sabato. Lakini topic yetu nataka nichukue kwamba huyu mtu ni uzao wa Ibrahimu. Kwa lugha ya leo ningesema ni mwana wa Mungu. Lakini alikuwa na kifungo kwa muda wa miaka 18. Na maandiko yanasema hivi, wale wanaosoma Biblia wanajua alikuwa amepindana, ana kibiongo. Na Yesu alipokuja akasema hivi, shida unayoiona sio kibiongo, amefungwa na shetani kwa miaka 18. Kwa hiyo ukimwona amepinda, kumbe shida yake inatokana na kifungo. Sema kifungo. Sema tena kifungo. Kwa hiyo amefungwa kwa muda wa miaka 18. Ana shida, ana tatizo. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo yanatokana na kifungo, yanatokana na mashambulizi ya adui. Umepigwa kwenye eneo moja ama jingine la maisha, la mwili wako, umeshambuliwa kama tu vidudu vya kawaida vya magonjwa vinavyoshambulia. Shetani pia naye huwaga anashambulia kwenye eneo fulani la mwili, shambulia figo, shambulia kwenye moyo, anashambulia kwenye damu, kama kawaida, kama ataki nyingine zilivyo za magonjwa. Au mtu anakuwa amefungwa, ana tatizo, ule ugonjwa wake unakuwa sio tu ugonjwa wa mashambulizi, lakini inakuwa ni kifungo, amefungwa, hawezi kutoka. Kwa hiyo hata ukijitahidi kuomba unakuta ile shida ipo. Tena sasa tuangalie dalili. Dalili za magonjwa na shida inayoletwa na mashambulizi ya adui na vifungo anavyomfunga mtu. Tuangalie dalili. Dalili ya kwanza, hebu tusome namba 1. Utaona tatizo. 1 2 3, yale maandishi mekundu. Utaona tatizo au ugonjwa unajirudia mara kwa mara. Hiyo ni dalili namba 1. Ukiona kuna tatizo au ugonjwa au jambo, unaomba leo, unafunguliwa, kesho linajirudia, ujue kabisa hapa niko kwenye kifungo na hapa niko kwenye mashambulizi ya adui. Sio jambo la kawaida. Ugonjwa wa kawaida au tatizo la kawaida au pepo kawaida, akikemewa anatoka, harudi tena. Lakini ukiona anarudi, jua kuna mkataba, jua kuna kifungo, jua uko kwenye attack, unashambuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiposa utakuta kuna watu ambao Unawaombea leo, mnaona kabisa amefunguliwa, kesho akirudi ni yule yule, anadondoka tena mapepo. Kesho kutwa ni yule yule. Ndio unakuta kuna shida inakusumbua, labda dhambi imekufunga namna moja ama nyingine. Unaingia kwenye maombi, unaomba, unaweka na nadhiri ya kwamba Bwana, hili jambo halitajirudia tena, lakini sio siku nyingi linajirudia tena. Ukishaona hivyo, hicho ni kifungo, uko kwenye mashambulizi. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuangalie huo mstari niliweka, Mathayo 12 mstari wa 43 mpaka 45. Tusome yote. 1 2 3. Pepo mchafu amtokapo mtu. Nimeweka maandishi mekundu hapo, ni pa muhimu sana. Amtokapo mtu. Manake huyu alikuwa na shida, sasa ile pepo imetoka, imekemewa, imeondoka. Amtokapo mtu, tuendelee. Hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, hebu ongeza sauti kwenye yale maandishi mekundu, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Umesikia sentence eh? Nitarudi nyumbani kwangu nilipotoka. Ametolewa, ametafuta makazi mahali pasipo na maji, mahali pasipo na ujazo wa Roho Mtakatifu. Ametafuta a dry person, hajamuona. Ametafuta mtu ambaye hajajaa neno, hajamuona. Ametafuta mahali pa kukaa ambapo pana uwazi, hajaona. Anasema okay, ngoja nitarudia nyumba yangu. Hebu tuendelee tena. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mstari wa 45, tuendelee. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Sasa umeanza kuelewa, mara nyingi matatizo yanayotokana na vifungo na mashambulizi ya adui huwa yanajirudia mara kwa mara, lakini yanatoka from bad yanaenda even worse. Yani mtu huyu alipoombewa ni afadhali ambavyo asingeombewa. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiwa Mbalizi wiki kama 2-3 zimepita, alikuja dada mmoja ana shida, amezaliwa mapacha. Shida yake ni kwamba anasikia kuna vitu vinatembea mwili, sikia kuna vitu vinatembea. Wanatoka kwenye familia ya kichifu kule Iringa, wa mikataba. Kwa hiyo nilipoanza kumwombea, nikamwombea kama nusu saa la kwanza. Sitakuja kusahau sentensi aliyosema. Alisema hivi, yani ninachosikia sasa hivi ni bora usingeniombea. Umeanza kuelewa eh? Yani sasa ndio imekuwa shida. Kwa nikamwombea, muda wa kufika kwenye semina ukafika. Tukatoka tukaondoka na hakuweza tena kurudi yake. Juzi nikiwa hapa Dar es Salaam kama sijakosea, akasema yani kama kuna mtu huku unamfahamu unitafutie. Siku ile pale tulipoingia kwenye semina, baada ya maombi ya pale, tukaingia ndani kwenye semina, ukatuombea tena, nilikuwa nafuu. Jana usiku hali imerudi mbaya kuliko hata nilivyo tangu nimeanza kupata hili tatizo miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo huyu tayari unapata jibu kwamba huyu yuko kwenye mashambulizi, huyu tayari yuko kwenye kifungo. Maana yake hii pepo, huyu adui kuna mahali amepata mkataba, mahali pa kuingilia, kuna mlango uko wazi, kuna kitu kinamruhusu aingie. Hili sio tatizo la kawaida, hili sio pepo la kawaida, kuna kifungo mahali. Mwingine anaombewa. Hujai kuona kuna mtu ambaye anafunguliwa akiwa hapa chuoni, akirudi nyumbani shida inarudi tena pale pale. Unajua kabisa huyu kuna kifungo tena kimewekwa kwenye eneo. Jina la Bwana libarikiwe. Unaanza kunielewa vizuri. Kwa hiyo ukiona shida inajirudia mara kwa mara, lazima ujue ni vifungo. Angalia mfano huu, twende kule mbele, kuna mfano nimeweka, turudi tena ya huo mfano. Angalia, mtu aliandika mfano huu. Tatizo langu lilianza nikiwa advance high school. Nilipokuwa nasoma, nilipatwa na shida ya kubanwa au kukabwa koo. Niingiapo katika maombi shida huisha au hutulia kabisa, lakini baada ya muda hali hiyo hurudia. Maana yake tayari unajua huyu hiki ni kifungo, huyu yuko kwenye mashambulizi. Na ndio maana akiingia kwenye maombi ile hali inaondoka. Akikaa kwenye atmosphere ya kawaida dry, pepo mchafu amtokapo mtu, kumbuka, huzunguka mahali pasipo na maji. Akiingia eneo ambalo atmosphere inamruhusu, hakuna maombi Pakavu, yule pepo anarudi tena. Tafsiri ya kawaida maana yake huyu mtu sio tu anapata shida, lakini anafuatiliwa. Mazingira yakiruhusu tu tayari amepigwa. Tunaanza kuelewana vizuri wapendwa. Sasa huyu pia tatizo la pili atakutana nalo, hata kama sijakutana naye kuongea naye, tatizo lingine atakalokutana nalo atakuwa ni mvivu kuomba. Kwa nini? Uponyaji wake uko kwenye kukaa kwenye maombi kwa muda mrefu. Akikaa kwenye maombi huyu shida yake haipo. Akikaa kwenye eneo ambalo halina maombi, akisahau kuomba, shida ile inarudi. Tayari huyu yuko kwenye kifungo, tayari amebanwa. Lazima apate atmosphere ambayo inamsaidia, maombi ya mara kwa mara kila wakati, ili kwamba kuhakikisha mazingira yake ya ulimwengu wa roho anakuwa na ulinzi wa kutosha, kwa sababu muda mrefu wa kwenye maombi unaachilia roho ya uchaji. Ngoja nirudie tena. Muda mrefu wa kwenye maombi unaachilia roho ya uchaji, na roho ya uchaji inaachilia ulinzi na uhalali wa ulinzi. Maana maandiko yanatuambia malaika wa Bwana hufanya kituo akizunguka wamchao Bwana. Kwa hiyo mtu anayekaa muda mrefu kwenye maombi anakutana na uchaji, ule uchaji unafungulia mlango wa ulinzi. Kwa hiyo mtu kama huyu akiwa kwenye maombi muda mrefu akaweza kutulia kwenye maombi, roho ya uchaji ikaingia ndani yake, ombewa, hiyo shida hairudi tena. Tunaelewana vizuri wapendwa? Hebu tuendelee mbele tena kidogo, alafu tuangalie jambo lingine. Tuangalie dalili ya pili kwa sababu ya muda, ili tupate muda wa kuomba. Tuna maombi kidogo ya kutusaidia marefu marefu. Dalili ya pili. Dalili ya pili. Dalili ya pili, hebu tuisome 1 2 3. Ukiona uko kwenye jambo na unatamani kutoka na unajua unatakiwa kutoka lakini unashindwa, hujue hicho ni kifungo na ni shambulizi la adui. Normal circumstance za mambo ya kawaida huwa unaamua kutoka na unashinda. Tunaelewana vizuri wapendwa? Mazingira tu ya kawaida, yani una shida fulani au kuna jambo, yani unakuta kwa normal circumstance unaweza kujizuia usiangalie movie, lakini ukiona hauwezi. Nikawa naongea na mtumishi mmoja akasema kuna mwenzao ambaye yani alikuwa mpaka wakikaa kwenye discussion, ana discuss kidogo anaondoka, unahisi amechoka ameenda kulala, wanamkuta room yuko kwenye movie. Hawezi yani kujizuia. Na mtu kwa namna hii ukimwambia atasema kiukweli nataka nitoke kwenye shida, inanilia muda wangu, nashindwa kufanya mambo mengine ya msingi, kwa nini siwezi? Anajua anatakiwa kutoka, na kabisa ni kweli kabisa hiyo hali aliyopo atakiwi kuwepo, lakini anashindwa. Hiki ni kifungo, ili ni shambulizi. Unaingia kwenye dhambi, unaingia kwenye zinaa, unajua natakiwa kutoka, sitakiwi kukaa kwenye haya mambo, lakini unashindwa. Unatengeneza all possible circumstances, lakini bado. Unajaribu kubadilisha kutoka kwenye smartphone unarudi kwenye simu ya kawaida ya kubonyeza bonyeza namna hii, nisiangalie Facebook, nisiwe WhatsApp, huko kote, lakini bado kichwa bado kwenye simu upo, lakini kichwani upo. Unajitahidi kutembea macho juu, usiangalie wadada, na sheria sasa hivi sikufunge bure ukafanya lakini bado. Ukishaona mazingira ya namna hiyo, unajua kabisa hii shida natakiwa kutoka na sitakiwi kukaa. Yani wewe mwenyewe unajua ndani, lakini kila ukijitahidi hiyo shida usishughulikie kawaida. Kwenye mambo nitakayokupa ya kushughulikia ndio unatakiwa ufanye hivyo, na tutafanya hapa kwa sehemu. Amen. Ili uone unatakiwa ufanye nini, kwa sababu mtu anaandika kabisa na shida fulani lakini hawezi kutoka. Hebu angalia kitabu cha Warumi, twende mbele pale tuangalie Warumi sura ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 20. Warumi 7:14 mpaka 20. Tayari? Tuangalie macho yetu ubaoni. 1 2 3, twende pamoja. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini. Hapa kwenye maandishi mekundu utaongeza sauti kidogo. 1 2 3. Nimeuzwa chini ya dhambi. Manake huyu ni mtumwa. Mtu aliyeuzwa chini ya dhambi ni mtumwa. Kama ni mtumwa, manake yuko kwenye kifungo. Sasa angalia kitakachomtokea huyu mtu ambaye yuko kwenye kifungo, ameuzwa chini ya dhambi. Nini kinamtokea baada ya kujikuta yuko kwenye kifungo na ameuzwa chini ya dhambi? Mstari wa 15. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Aha. Kule juu anasema mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa kwenye dhambi. Maana kama nimeuzwa, I am a slave. Kama a slave niko kwenye bondage. Kama niko kwenye bondage, nini kinanitokea? Ninalolitaka mimi siwezi kulifanya, nisilolitaka ndilo nalifanya. Kwa dalili ya kwanza ya mtu aliyefungwa, anafanya asichokitaka, hawezi kufanya anachokitaka. Unatamani kabisa uwe mtu wa maombi, huwezi. Wakati mwingine mpaka unajisikia vibaya mkienda na wenzako fellowship wanavyobubujika, lakini wewe huwezi. Yaani hata mtumishi akisema fumbua kinywa chako anza kuomba, yaani hata ukitaka kufumbua kinywa huwezi, yaani unauma meno. Na tena hapa ndo Wakristo wengi wamefungwa. Hivi unajua 90% ya Wakristo hawawezi kuomba na wanaona aibu kuomba. Hawajui hicho ni kifungo, kwa sababu maandiko yako wazi, mtu atakula matunda ya midomo yake. Maana usipoongea hakuna unachopokea. Ndio maana watu wengi waambie kwenye kuimba, wanaimba kwa nguvu kweli. Hata praise team ukiwapanga hapa wanaimba kweli kweli. Waambie tuombe kwanza, wote watashusha mic. Sijui nani anawaambiaga, lakini pia utasikia husikii maneno. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayefungwa hawezi kufanya anachokipenda. Kwa hali ya kawaida, wewe uliyeokoka unatakiwa uwe mtu wa maombi, na najua unatamani uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa mikesha, huwezi. Uwe mtu wa kusoma neno, huwezi. Kwa nini? Kumbe uko kwenye kifungo. Ukichukua Biblia huwezi. Yaani hata kujitahidi kuangalia Christian movie huwezi. Kuangalia mafundisho hivi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utarusha rusha sana, lakini tamthilia ya Kifilipino unairudisha kidogo mahali ambapo hujaelewa. Kwa nini? Ni kifungo. Na watu wengi kwa sababu tu ile hatuna mapepo, hayadondoki mapepo, unahisi wewe uko huru. Tumefungwa. Kama tu ukiwa huwezi kufanya unachokipenda cha rohoni, basi ujue wewe umefungwa, kwa sababu mtumwa hana uhuru wa kufanya mambo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mstari ule wa 16. 1 2 3. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi mstari wa 17, twende 17. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Aha. Unataka kusoma neno, unashindwa kusoma neno, tayari kuna dhambi inakaa. Unajua tumetengeneza kikundi fulani cha dhambi, eh? Yaani hapa kuna dhambi zako unavyo usivyovifanya raha kweli umeokoka. Kumbe dhambi inakaa ndani yako. Angalia mstari wa 18, 1 2 3. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nitendalo, si mimi nafsi yangu litendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa hiyo siri mojawapo ya kifungo, huwezi kufanya unachokitaka. Ukijiona unakuja fellowship, lakini wewe kwenye eneo la maombi haufunguki, tayari kuna bondage umekaa. Nilikuwa nafundisha mahali, ngoja niseme na hichi kitu kidogo kitakusaidia kwenye eneo la maombi, kwa sababu kilinitesa kwa muda mrefu sana. Wale wanaokumbuka wanajua nilishuhudia hapo kwamba nilikuwa siwezi kuomba muda mrefu. Tena sio tu siwezi kuomba muda mrefu, moja ya kitu kilichonifanya mimi nisiokoke, nigome kuokoka, nikaja kuokoka baadaye. Nilikuwa na access ya kuokoka, mama alikuwa anashuhudia kila siku kuokoka, ila ilikuwa kitu moja tu. Walikuwa wakienda fellowship, wakiwa wanaomba kule ndani wanalia. Sisi tuko hapo nje tunacheza cheza na wenzetu mafundisho ya kipaimara, mwalimu ajaja, kwa tunacheza cheza hapo, nasikia wamama huko ndani wanalia kweli kweli. Kwa mimi kilichokuwa kinanifunga, nitaendaje kulia? Kwa hiyo ilikuwa kwenye maombi unajikaza kiume yani. Na nitasema hapo mbele, moja ya kitu kinachowafunga watu wengi sana, aibu. Watu wengi waliofanikiwa ni wale walioidharau aibu. Ngoja Mungu tusaidie. Hebu tuangalie mfano huu. Twende slide moja tuangalie mfano chini tena tuangalie mfano. Kwanza juu, turudi pale juu kidogo, turudi pale juu kidogo nikuonyeshe kitu. Sasa angalia, ukishaona kwamba, angalia ile point ya pili. Ukishaona hivyo ujue kabisa unapambana na mashambulizi ya adui na kifungo, na hapa ndipo kunatokea kitu kinaitwa spirit of addiction. Inatokea hapa. Kwa nini? Una tatizo, hujalishughulikia, linaendelea kukomaa. Kumbuka concept yetu, nyoka wa leo ni joka wa kesho. Kwa hiyo hujaishughulikia, hufanyi juhudi kulitatua, linaendelea, linaendelea, mwisho wa siku inakuwa ni addiction. Inakuwa ni addiction. Twende tuangalie mfano mbele pale, kuna mfano. Angalia mfano huu. Anasema nipo kwenye mahusiano ambayo naona natakiwa kutoka na hata nimeshauriwa kutoka. Afu angalia alichoandika, akasema but it seems impossible, like there is something forcing me to stay. Umesikia sentence yake? Sasa huyu ni aliyeandika. Kuna watu nimeona kwenye vikaratasi vyao anaandika anasema Mungu anikomboe kwenye relation. Anakukomboaje? Maana moja ya shida ambayo watu wengi, moja ya kitu ambacho usikifanye kwenye maombi, don't be too general. You have to go specific. Watu wengi sana wana shida zao ambazo wanaonaga zina aibu. Sitasahau siku moja nilipokuwa kwenye maombi nikawa natubu. Si unajua ile maombi yetu ya kuomba kwa sauti eh? Kwa niko na wapendwa, Baba katika jina la Yesu ninaomba unirehemu dhambi ya uzinzi, uongo, uasherati, tamaa mbaya. Kumbe kuna lipendwa limoja linanisikiliza. Baadaye akanifuata akasema, mtumishi, nimekusikia hapo unasema sijui zina. Nikamwambia uzinzi, uongo, tamaa mbaya, uasherati, kutokuheshimu wazazi, zote. Akasema, ai, mambo yanakuaje baba? Si unajua wapendwa wanakuwa na zile sauti zao za kukauka ndo za maombi eh? Nikamwambia Biblia inasema hivi, aliyesema usiue ndiye aliyesema usizini, aliyesema usizini ndiye aliyesema usiibe. Ukivunja mojawapo umemwasi yule yule mmoja. Hajuagi kama kuna hilo andiko. Akitubu anatubu ana kipande chake. Sasa watu wengi hata kule nimeona kwenye karatasi wanaandika too general. Very general. Lakini angalia wanavyoandika. Niko hivi, naona natakiwa kufanya hivi. Anaona kabisa natakiwa kutoka na ameshauriwa kutoka, lakini anasema kweli kama kuna kitu kina hold back. Ni watu wangapi unafikiri wanapitia kwenye hii hali? Hawasemi. Sio tu kwenye relation, wengine hata kwenye pornography wanapitia hiyo hali, hawasemi. Sio tu kwenye pornography, wengine wanapitia hata kwenye masuala ya kiroho, kwenye maombi. Anapanga kabisa, nitakuwa muombaji, nitakuwa muombaji, nitakuwa muombaji, nitakuwa muombaji, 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 basi. Ndio wanaishia hivyo. Na unajua changamoto yake, nitakwambia huko mbele ya safari utaona changamoto yake mojawapo itakayotokeza ambayo ni mbaya kuliko unavyofikiria. Angalia ya tatu, dalili ya tatu na ya mwisho. Dalili ya tatu na ya mwisho. Tusome 1 2 3 hayo maandishi mekundu. Ukiwa na shida au ugonjwa au tatizo linalokufanya uishi maisha ya dhambi au inataka kupeleka kwenye dhambi, ujue hicho ni kifungo. Najua wengi hawajawahi kufundishwa deliverance namna hii. Una shida ambayo inakupeleka maisha ya dhambi au inakupeleka kwenye dhambi. Sikiliza, shida ya kawaida, ugonjwa wa kawaida hauna haja ya kupeleka kwenye dhambi. Unapatiwa tu uponyaji, unaishia hapo. Nilikutana na mtu anasema nimeumwa, nimechoka mpaka natamani kwenda kwa waganga. Aha, huu ugonjwa lengo lake ni kumpeleka kwenye dhambi. Lengo lake ni kumpeleka kwenye ibada za miungu. Kwa hiyo ukiona kuna shida imekaa ambayo kufosi kwenda kwenye dhambi, ukiona kuna relation umekaa inakufosi kuingia kwenye, ujue tayari hicho ni kifungo. Uanze kushughulika nacho mapema. Mtu mmoja anasema moyoni mwalimu anaharibu relation sasa. Ukiona tu inakufosi kwenda kwenye maisha ya dhambi, potea. Ngoja niseme kwa Kiingereza, don't argue with the devil. Don't. Hawa alijaribu bustani ya Edeni kufanya argument, kilichomkuta anajua. Don't. Usiargue kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo ukiona kuna shida namna hiyo, angalia, twende tuangalie mstari ule wa Mwanzo sura ya 4. Tuangalie mstari wa Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa ngapi? Wa 4, sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 9. Mwanzo 4:6 mpaka 9. Hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Umesikia sentence eh? Hayo maneno ya kariri, kwa sababu hicho kinachoonekana hapo ni kifungo alichonacho Kaini. Ambacho hicho kifungo angalia kinampeleka wapi? Twende mstari wa 7.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Aha, kumbe hicho unachokisikia hicho moyoni, hiyo hasira na huo wivu unaomuonea Habili, huo lengo lake kuna dhambi inakuotea, unataka ukupeleke kwenye dhambi. Kwa naomba nikusaidie, usijione una hasira, ila angalia dhambi inayokuotea. Twende mstari wa 8, mbele pale kuna mstari wa 8. Mstari wa 8 angalia, anasema Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani walipokuwa, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Kwa hiyo ile chuki, ile hasira, ule wivu ulizalisha mauaji, ukazalisha uongo, ukazalisha na kiburi. Vitu vitatu ndani ya hasira, ndani ya chuki, ndani ya wivu, vitu vitatu vikazaliwa. Anamwambia Mungu, ndugu yako yuko wapi? Sijui. Una maana hujui kweli? Halafu anamuongeza, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? I say God was fair, eh? Yani God is very fair, eh? Yani maana yake ingekuwa baba ndo unamjibu hivyo. Nani yuko wapi? Kwani mimi ni, yani kwanza unapigwa ile ya kufunika ile. Kelebu inaitwa. Unazunguka unarudi hapa unafunuliwa.
God was so fair. Lakini imezaliwa kutoka wapi? Twende mbele nikuonyeshe. Kaini alikuwa na wivu, alikuwa na shida na usuda. Hivyo vitu vyote vilikuwa ndani yake.
Alikuwa na wivu, alikuwa na shida ya usuda na hasira. Inawezekana alitamani asiwe hivyo, lakini hakujua kwamba hivyo vifungo vyake vilikuwa vinamwandaa kwa dhambi ya mauaji. Ndio maana kuna mtu ameniambia hapa ana hasira. Nilisema yule aliandika kwenye karatasi kirefu hivi, tuonane. Hasira. Kuna watu wana hasira za ajabu. Ana hasira mpaka anauma meno. Mwingine amepata hasira mpaka amejinyonga, Liverpool imefungwa. Kwa hiyo unafikiri kwamba ni ushabiki, kumbe ni pepo ya mauti ilikuwa inamfuatilia. Ukimuona huzuni yake baada ya kufungwa unahisi kwamba huyu ana huzuni, kumbe ile huzuni ni roho ya mauti. Hebu tuangalie mifano hii, tuangalie, twende mbele tuangalie mifano ya haraka haraka. Kuna hiyo mifano ndani yake utakuta nimeweka maandishi madogo sana, najaribu kuonyesha kwenye hiyo shida kuna nini kimejificha nyuma. Amen. Angalia cha kwanza, nina shida ya kutamani wanaume. Ameandika hivyo, desiring men. Nikakuandikia ndani yake kuna dhambi ya uzinaa, uzinzi inaotea. Alafu anasema hivi, alafu nina shida sana, nimefungwa na wivu, hasira na tamaa. Tayari kwenye mabano ukiona namna hiyo ujue kupelekea roho ya mauaji kama mtu asipofunguliwa. Siku zote mtu mwenye hasira, mtu mwenye tamaa, mtu mwenye wivu, roho ya mauaji inamfuatilia. Hata kama hawezi kuua physically, spiritually anaua watu wengi sana kwenye moyo wake. Maana maandiko yako wazi, atakayemwonea mwenzake hasira amemuua moyoni mwake. Kwa mtu wa namna hii unaweza kuta ameshaua roommate wote, ameshaua walimu wake darasani. Na hii dhambi kwa sababu huwezi kuiona, hapelekwi mahakamani, jehanamu inamuotea. Kwa nini? Kwa sababu ya hasira alionayo, wivu alionao. Ngoja niwaambie my dears, spiritual life is very complicated. Sio kitu tunachoona kawaida kawaida hivi. Kuna watu ambao tunatembea nao, na ndio maana Martin Luther aliwahi kusema jambo la ajabu sana. Alisema akienda mbinguni atashangaa mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, atashangaa yeye amefika. Hilo jambo la kwanza, amefika mbinguni. Jambo la pili, atashangaa aliyowategemea hatawakuta. Jambo la tatu, atashangaa sio wategemea atawakuta wapo.
Kwa sababu ya vitu vya namna hii vidogo vidogo, hasira, wivu, chuki. Ndio maana Biblia inatuambiaje? Tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwani hasira, wivu, chuki tayari ni mauaji. Kwa mtu wa namna hiyo anaweza akaona ni kawaida kwa sababu hapigani na mtu, hagombani na mtu,
lakini kumbe ndani yake ameshaua watu wengi sana. Kimwili anaishi vizuri, ndani ni muuaji. Angalia ya tatu, nina tatizo la kuangalia porn videos na pia kusema uongo. Yaani huyu mtu kwenye mabano unakuta dhambi ya kushuhudia uongo, kukosa marafiki na dhambi ya magomvi. Kumefunga tayari. Mtu yoyote ambaye ndani yake ana shida ya kusema uongo hawezi kuwa na marafiki wengi.
Kwani wadada roho ya kusutwa inaanziaga nani? Si uongo kwanza. Umesema uongo, umesema huyu, umesema huyu, umesema huyu. Uongo jumlisha umbea, wamekuja pale na ngoma tayari. Sasa tuangalie haraka haraka namna ya kutoka, alafu tuingie kwenye maombi. Tutatupa dakika 2 tu au 3 za maombi. Namna ya kutoka ya kwanza. Hebu tusome kwa sauti, 1 2 3. Kuomba uweza wa Mungu na upako wa Roho Mtakatifu ukufungue na kukuweka huru. Rudia kwa sauti. Kuomba uwezo wa Mungu na upako wa Roho Mtakatifu ukufungue na kukuweka huru. Hichi ndio tutakacho kufanya cha kwanza. Tutaenda kuachilia nguvu ya upako hapa wa Roho Mtakatifu. Naomba nisikize vizuri. Mahali popote penye upako wa Roho Mtakatifu palipojaa, huwaga nira na kifungo hakikai. Ngoja nirudie tena. Nilimsikia siku moja Apostle Dastan Maboya alikuwa anaongea. Yule mzee huwaga anaongea kama utani, lakini alisema pointi moja hivi ilinishangaza sana. Alisema hivi, nyumba yoyote ya tajiri mapepo huwaga hayakai. Kwa nini? Watumishi wote wanafikia kwenye nyumba hiyo, wanakula kwenye nyumba hiyo, na wakimaliza wanaachilia maombi ya kutosha kwenye nyumba hiyo. Automatic. Hivi unafikiri shetani anayekaa Getsemane pale inabidi awe na msuli? Yaani shetani anaishi hapo Getsemane, maana hapakauki. Akitoka huyu ameingia huyu, akitoka huyu anapishana, bwana sio mimi naweza huyu, na kila mmoja na staili yake, mwingine ya kuruka kichula chula, mwingine ya kupiga mateke. Akimaliza amepiga amepiga, ameondoka, anakuja mwingine tena.
Unafikiri atmosphere ya namna hiyo? Kwa hiyo upako ukijaa ndani yako, hakuna kifungo kinachoweza kukaa wala kusubutu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana ni muhimu kuhakikisha kila wakati unakuwa ni mtu wa kwenye maombi. Ukitembea unakuwa ni mtu wa kusema na kukiri katika ulimwengu wa roho, ili kifungo, upako ukijaa, hakuna shetani anayeweza kukaa hata siku moja kwenye hilo eneo.
Tuangalie mistari ya mbele haraka haraka. Angalia mstari huo. Kitabu kile cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Hebu tusome 1 2 3, Isaya 10:27, 1 2 3. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema and the yoke will be destroyed by the anointing. Upako ukiwepo, nira yoyote inavunjika. Hebu sema inavunjika.
Angalia kitabu kile cha Luka sura ya 5 mstari wa 17. Luka 5:17, maandiko yanasema, ikawa siku ile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwepo ili apate kuponya. Tumeanza kuelewa vizuri. Eneo lingine la pili ambalo tutashughulikia na leo hapa ni maombi ya kuugua na machozi. Maombi ya kuugua na machozi. Huku ndo nimeliandika vizuri sana kwenye notes za huku. Maombi ya kuugua na machozi. Maombi ya kuugua na machozi. Hebu angalia kitabu kile cha nenda mbele hapo utakutana na kitabu kile cha Wafalme. Utakutana na Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wafalme wa Pili 20:3 mpaka 5, maandiko yanasema, na kusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo kamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hebu soma hayo maandishi mekundu, 1 2 3. Hezekia akalia sana sana. Sijui wataalamu wa Kiswahili hiyo sana sana ni kielezi au ni kivumishi, lakini ninachojua
Hezekia akalia sana sana.
Angalia kilichotokea. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako hayo yenye mistari yenye rangi nyekundu, tusome yote, na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya, siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana.
Kwa hiyo maombi ya machozi,
Hezekia ameambiwa atakufa, hatapona ugonjwa wake. Biblia inasema hakuongea na Isaya aliyeleta taarifa, hakumchukia Isaya aliyeleta taarifa, akageuza macho yake ukutani,
akalia mbele za Bwana, akafunguliwa. Shida tulionayo hususani hapa tulipo, watu wengi sana tunajikaza kwenye matatizo. Shida unayo, ila ukiambiwa tuombe unajifanya kama hauna shida.
Ndio shida ndo wanapokubania hapa. Tuombe. Uumwe wewe. Huna shida wewe. Ila ukienda rumu unajua kinachokutokea usiku.
Unajua maisha yako yalivyo, lakini kuomba.
Watu wengi wanapata hiyo shida.
Na hicho ndio kitu kilichomsaidia Daudi. Ukiangalia Daudi, matendo aliyofanya, dhambi alizofanya, kuzini na mke wa mtu na kuua mumewe. Alafu mumewe alivyokufa ndio akamchukua kabisa mwanamke akakaa naye nyumbani, akamzalia na Suleiman. Lakini Daudi alikuwa na tabia moja tu ya ajabu. Akiambiwa dhambi yake, akijua kosa lake, alikuwa hajikazi. Anaomba, anafunga, analia mbele za Bwana. Ndio maana Biblia inasema nimemwona Daudi mtu anayependeza moyo wangu. How? Anawezaje kupendeza moyo wa Mungu mtu wa namna hii? Lakini alikuwa ni wazi, hajifichi. Shida yetu tunapenda kujikaza. Ukiwa hapa ni kama vile tu tunavyokuwa shuleni, kila mtu anataka aonekane kutoka familia ya kitajiri. Tunapenda kujikaza. Kila mtu akienda katika cafeteria anataka kupanga kwenye laini ya mbuzi pale choma na ugali. Wakati anajua kabisa hapa nikikaa siku mbili tatu hapa nitapiga dry. Nataka nikusihi Mkristo, dhambi yoyote, kifungo chochote ukikichekea leo, ukakionea aibu, kitakuadhalilisha kesho. Ngoja nirudie tena. Ukikichekea leo ukakionea aibu, kitakuaibisha kesho. Shetani haoni aibu kukubeba hapa mpaka Ubungo bure, lakini haoni shida kukuacha stendi hata kama ni mgeni. Siku utakayokuja kuaibika ndio utakumbuka maneno haya. Dhambi inakuchukuaga, inakutengenezea mazingira mazuri. Vifungo vinakuweka mahali ambapo unafeel kama like you are comfortable, lakini siku ikija pwa, aibu yake inakuwa mbaya. Take time, cry to God. The anointing ikiwepo, unafunguliwa uwe huru kabisa. Usicheke na shetani, usimuonee aibu. Waswahili wanasema ukicheka na nyani unavuna mabua. Mbwa ukimzoea hata msikitini atataka aingie na wewe. Watu wengi sana tunafungwa ila tunashindwa kusema, tunaogopa. Sasa jehanamu hawezi kuingia kwa jehanamu kirahisi namna hiyo. Kama Mungu anatoa nafasi, anatoa upako, anatoa uweza, kwa nini usitumie ili uwe huru? Kama Mungu anakupa nafasi ya kulia mbele zake, kwa nini usilie ili uwe huru? Kwa sababu machozi yanafungua. Ukienda kusoma kule mbele, kuna notice nimeweka habari ya Yeremia. Biblia inasema kilio kimesikia mjini Rama, Raheli akiwalilia watoto wake, akakataa kufarijiwa maana hawapo. Yaani mtu anakufarijije kwa matatizo alijaondoka, halafu unafarijika? Aliendelea kulia. Mstari wa mbele anasema sasa Bwana anasema hivi, zuia machozi yako usilie tena, na macho yako yasitoe machozi, maana sasa utapata thawabu. Unakubali kunyamaza wakati hali bado haijakuwa nzuri? Unachekaje wakati kimsingi moyo wako unalia? Tuombe, tuombe dakika chache, si ndio? Tutumie dakika chache, tusimame. Tusimame. Nataka tushughulikie matatizo kwa nguvu kidogo, kwa nguvu kidogo. Kanshebo nisikie kusaidia kuchukua maiki nyingine hapo moja. Wangapi wako tayari kuomba? Wangapi wako tayari kuomba? Kabisa, kwa kumaanisha kabisa. Kabisa. Tutaenda kuomba kwa kumaanisha. Mahali pa sauti tutaenda kwa sauti. Mahali pa kulia tutaenda kwa kulia. Mahali pa kuomboleza tutaomboleza. Mahali pa kuhitaji upako wa Roho Mtakatifu ushuke ili tuweke huru, tutaenda kwa kuhitaji upako wa Roho Mtakatifu ushuke ili tuweke huru. Hapa jisikie huru. Kama unaona mwenzako karibu utamani asikie unachosema kwa Bwana, sogea pembeni. Kuwa huru kabisa. Tuna siku moja tumebaki kesho. Leo tuitumie vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla tujaenda kuimba wimbo, nasikia kitu Roho Mtakatifu ananiambia. Kuna watu wanatamani waje kwenye madhabahu. Njoo tu kama unajisikia kuja kwenye madhabahu, njoo tu hapa. Njoo tuombee hapa mbele. Wewe njoo tu. Huu wimbo unasema siku nyingine sijaona na jana imetoweka, na leo Bwana anazijua hitaji zote ninazo. Kama unajisikia kuja kwenye madhabahu, wewe njoo, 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 njoo. Utakuwa unanifuatia maneno. Hebu sema siku nyingine sijaona na jana imetoweka, lakini leo Bwana anazijua hitaji zote ninazo. Nyosha mikono yako juu. Siku nyingi nisijaona na jana imetoweka, na leo Bwana azijua hitaji
Sijaona. Na jana imetoweka, na jana imetoweka. Na leo Bwana, na leo Bwana azijua hitaji zote, hitaji zote nina.
Sema siku nyingine,
siku nyingine